Mazungumzo yangu hapa nataka niyapeleke moja kwa moja katika hawa vijana ambao kwamba wanajitokeza ama wanatumiwa na baadhi ya wanasiasa kuzua bugdha na mtafaruku katika baadhi ya mikutano kadha wa kadha. Unajua ni jambo la kusikitisha kama sio la kuhuzunisha wewe kama kijana pale kutumika ama kutumiwa na wanasiasa pale. Kumbuka mimi siku zote huwa nasema pale napokuwa na marafiki zangu, endapo mwanasiasa ama endapo wanasiasa watakapotoa watoto wao waliowazaa wenyewe pale na kuwaleta barabarani kufanya maandamano pale, peaceful demonstration pale. Yani kumbuka haya sio maandamano ya vuta ni kuvute, yani yale maandamano ya haki tu, hayo ya haki tu. Nami siku moja pia nitakwenda pale kufanya maandamano ama kuandamana pale ama kumpura mwenzangu mawe pale. Lakini hawa wanasiasa tunaowazungumzia, hakuna siku moja mwanasiasa atatuma kijana wake, mtoto wake au hata binamu yake pale kuja katika ile mikutano au mkutano wa kisiasa pale kuzua bugdha. Lakini wewe kama kijana unatumika, ama wewe kama mpiga kura pale unatumika na hawa wanasiasa hawa kuzua bugdha pale. Yaani unarushia mwenzako mawe, unamuona mwenzako adui. Kumbuka kwamba hawa ni wanasiasa na hawa sio maadui. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Mwaka 2013, kulikuwa na muungano ule wa CORD, wale ambao kwamba wanafuatilia siasa. Kulikuwa na ule muungano wa CORD ambao kwamba ulikuwa unaongozwa na Raila Odinga na Kalonzo Musyoka. Wakati ule kinara wa muungano huo Raila Odinga, baada ya yale matokeo ya mwaka 2013 hayakuwa vyema pale kiupande wake, alitaka kuondoa ile tume ile ya IEBC pale ambapo kwamba ilikuwa inaongozwa na Isaac Hassan pale. Vijana wengi waliweza kutumwa pale barabarani, ama vijana wengi waliweza kujitokeza barabarani pale kusema kwamba wanataka kuondoa mwenyekiti wa tume ile Isaac Hassan wakati ule. Kwa hiyo vijana walijitokeza pale barabarani wakaweza kuandamana. Wakati ule vijana wengi waliumizwa. Wakati ule vijana wengi waliweza kupoteza miguu. Wakati ule vijana wengi waliweza kupoteza maisha. Kumbuka ya kwamba yule kijana alikuwa na mtoto wake, alikuwa na familia ambayo kwamba ilikuwa inamtegemea. Alipopoteza maisha, familia yake ilibaki kuhangaika. Maana pengine yeye ndo alikuwa mtu wa kuhakikisha kwamba familia ile inapata riski pale. Yaani watu wamesahau, mpiga kura amesahau, mpaka leo hii tena anajitokeza pale kuzua bugdha, kupigana na rafiki, kupigana na ndugu, kupigana na jirani, kisa na maana ni mwanasiasa. Hawa wanasiasa ni marafiki. Hawa wanasiasa ni watu ambao kwamba wanafanya biashara moja pale. Kuna wakati fulani niliweza kutangamana na mwanasiasa fulani, siweza kumtaja hapa hewani. Aliniambia kwamba sisi ukaa pale tukapigiana simu, nikamwambia kwamba unaona leo nimekuchafua. Leo nimekuchafua. Mwingine yule mwenzake anamwambia kwamba kesho hautaamini nami nitakuchafua zaidi. Kwa hiyo hawa ni watu ambao kwamba wanaongea. Alafu wewe unajitokeza pale kwenda kuandamana na kijana mwenzako pale kuzua bugdha, kuzua fujo pale. Kisa na maana ni mwanasiasa. Unafikiri ukivunjika mguu mwanasiasa atakuja pale akushike mkono? Unafikiri ukiumia pale mwanasiasa atakuja pale akulipie bili pale hospitali? Unafikiri tu yule mwanasiasa anaweza kuja pale nyumbani aseme shika hii chakula, lisha watoto wako? Ikiwa ni saa 3 na dakika 41 saa za Afrika Mashariki. Hebu wasiliana na mimi hapa ndani uniambie kwamba hali nzima inakuwaje. Je, wewe unazungumziaje hili swala zima hapa la baadhi ya wapiga kura hususan vijana? Maana juzi pale siku ya Jumamosi eneo la Nairobi pale uwanja ule wa Jacaranda pale wengi walikuwa ni vijana ambao kwamba walikuwa wamejitokeza katika ile eneo lile pale kuweza kuminyana, kisa na maana ni wanasiasa. Hebu wasiliana na mimi hapa ndani uniambie mbona hali nzima inakuwa vile pale. Nambari zangu za simu ni 0705440685. Anasema kwamba mwanasiasa akikupa pale chukua, maana yatima hachagui mzazi, na mtu hupewa kile anachochukua, hakatai. Kama Waswahili walivyotuambia kwamba usikatae wito, lakini kataa yale maneno. Kwenda pale msikize yapi anaamba, yapi anasema pale, lakini wewe ndio utaamua pale itakapofika Agosti ama mwezi wa 8 pale tarehe 9 pale. Wakati ule mwaka 2017, 2017, baada ya uchaguzi pale kuwepo, vijana wengi walijitokeza pale kuweza kuminyana, kuweza kuchukiana, kuweza kudhalilishana wenyewe kwa wenyewe. Kisa na maana ni mwanasiasa. Lakini mwisho wa kwisha wewe mwenyewe una macho ya kuona, una masikio ya kusikia, una nafsi na moyo wa kurindima. Hawa wanasiasa hao si waliungana tena? Si waliungana tena mpaka leo wanaitana mandugu. Wewe uko wapi kakangu? Wewe uko wapi ndugu yangu? Wewe uko wapi shemegi yangu? Ni jambo ambalo kwamba linakereketa maini. Familia inakusubiri, watoto wanakuhitaji, mimi ninakuhitaji, kila mmoja katika jamii anahitajika. Hawa watu wanaungana jamani, hawa watu ni marafiki, tusipigane kwa sababu ya wanasiasa. Masuala mengine jamani, katika karne hii ya 21 sio masuala ya kuyafata, sio masuala ya kuyatekeleza. Kumbuka ya kwamba wewe utapiga kura, bei ya unga na yule adui wako ambao kwamba leo hii unamwona ni adui wako kwa sababu yeye yuko muungano fulani na wewe uko muungano mwingine, unamwona ni adui yako. Kumbuka utakapokwenda pale dukani, kama mfuko wa unga utanunua shilingi 200, yeye pia atanunua shilingi 200. Kama mfuko wa unga utanunua shilingi 300, yeye pia atakwenda kununua ule mfuko wa unga shilingi 300. Sasa ina haja gani wewe na yeye mpigane? Ina haja gani wewe na yeye mchukiane? Ashakumsi matusi, na kama ni matusi Mwenyezi Mungu anisamee na kunipa heri na nguvu hapa ndani jamani. Na huu ni ukweli, lazima tuambiane. Hao wanasiasa sasa hivi wewe unapopitia zile shida pale, ushawasikia wakisema kwamba watapunguza bei ya unga? Hello Radio Bayana.
Hello Makazi, habari?
Ndio. Mzuri sana, habari yako kakangu?
Safi.
Huyu ni waziri wa kilimo.
Waziri wa Kilimo Katoliki Jeningo Mwangani.
Ndio.
Hiyo hali mimi sitaki kabisa, yaani inanihuzunisha sana, yaani watu wanapigana kwa sababu ya wanasiasa.
La.
Mimi ndio nilikwambia Makazi, sitapiga kura kabisa, kwa sababu sitaki yale mengi.
Ndio. Ndio.
Mimi napigana tumbo langu na matumbo ya watoto wangu na tumbo la nyanyako.
Ndio, ndio.
Sipendi kabisa kusukumana na watu.
Hiyo ni vizuri sana. Unajua uamuzi uliochukua ni uamuzi mzuri wa kutotaka kusumbua na watu, lakini hakikisha kwamba piga kura kakangu pale.
Mimi.
Hello Radio Bayana. Makori mwenyewe waziri wa usalama.
Nataka niwaambie vijana, hata watu wakubwa, kuna wengine wako, ni kwamba siasa iko, wacha waombeaji waendelee kupiga kampeni yao, na kama upendi mtu usiende, wacha yule mtu akuje apate watu wawili aongee na wao aende, na wewe ukuje na watu wengi uongee sera zako na wewe uende.
Ni kweli.
Barikiwe, tuko pamoja sote.
Shukran sana na uwe na usiku mwanana. Ile siku wewe utakapojitokeza pale uende ukaumie kule katika ile mikutano kwa sababu unavutana na wale watu wengine pale, kumbuka ya kwamba unaletea shida familia yako pale nyumbani. Wewe mwenyewe hauna kazi, wewe mwenyewe hauna bazi pale nyumbani, mama anakulisha pale nyumbani, baba anakulisha, maisha yenyewe ni magumu, alafu wewe unaenda kule kuzua buga kule, uumie, ukuje tena pale nyumbani, mzazi tena akuchukue akupeleke hospitali, mzazi akuangalie wewe tena matibabu. Sasa huyu mzazi ataangalia maisha yako pale, wewe kupata lishe bora, wewe kusoma, ama ataangalia jinsi gani atakupeleka pale upate matibabu? Mungu anisamee. Wakati mwingine sisi wenyewe tunawekeza umaskini katika jamii zetu. Kwa nini? Mama, baba anarauka kila siku kwenda kule kutafuta hela au kutafuta shilingi kule, ahakikishe ya kwamba wewe usilale njaa. Pengine wewe umesoma lakini hauna kazi, babako mamako hawezi kukutupa, lazima ahakikishe kwamba unakula kama mtoto wake pale, ambao ni jambo zuri sana kwa wazazi wetu wanaolifanya. Endapo utapata na shida yoyote, ni yule mzazi tena, mama na baba, wahakikishe kwamba unapata matibabu. Kwa hiyo ile pesa ambayo kwamba ilikuwa wanunue chakula, ile pesa ambayo kwamba ilikuwa waekeze kidogo, watachukua ile pesa waipeleke kule hospitali ili wewe upate matibabu. Je, huu ni umaskini unaekeza ama ni nini? Kwa hiyo wewe utakapojitokeza pale barabarani kuandamana kisa na maana, kuandamana ni haki ya kikatiba, ni haki ya kikatiba kabisa, kila mmoja hilo analifahamu. Lakini kuandamana kisa na maana mwanasiasa fulani amekutuma, amekupa shilingi 200, Amekupa shilingi 500 au hata 5,000. Pesa huisha bwana, lakini maisha ni yako. Wakati ule vijana wengi walivunjwa mikono. Hivi leo tunavyoongea, kuna bwana mmoja alifanyiwa mahojiano na station moja hapa nchini Kenya. Alionyesha yale madhila aliyopitia mpaka wa leo miguu hana, anatumia wheelchair. Kisa na maana ni siasa. Kisa na maana nampenda mtu fulani. Kisa na maana namtaka huyu. Kisa na maana simtaki huyu. Kisa na maana ni kwa minajili yako. Mnawatumia vijana, mnapopata zile nafasi mnachukua watoto wenu mnawaajiri katika zile kazi ambazo huyu kijana ndo aliwapea. Leo hana mguu, leo hana mkono. Wakati ule unapopata ile nyadhifa pale, unamsahau kijana, unachukua mtoto wako, unamsahau kijana, unachukua binamu yako, unamsahau yule kijana aliyekwenda pale barabarani, unachukua shemeji yako, unamsahau yule kijana, unachukua mtu wako wa karibu. Baada ya miaka 5 ukuje tena umwambie kijana twende pamoja. Acha nikwambie kijana, na acha nikwambie mwanasiasa, hakuna mtu atakupigania haki yako pasipokuwa wewe mwenyewe. Hakuna mtu atakupigania nafsi yako pasipokuwa wewe mwenyewe. Ngoja tarehe uhakika, piga kura kwa uhakika. Chagua kiongozi ambaye kwamba unaamini ya kwamba atabeba nafsi na tamanio la moyo wako. Leo akupe pesa, asikupe kazi. Baada ya miaka 5 waje wakupe pesa tena utumie kidogo, asikupe kazi. Kwani wewe ulizaliwa tu kutumika tu? Wewe ulizaliwa tu kutumika tu kama kijana. Na wewe mwanasiasa, wewe ulizaliwa uletwe katika ulimwengu kutumia wengine tu. Mshindwe. Shame on you. Mshindwe na mlegee. Bure kabisa. Bure kabisa, mshindwe na mlegee. Naona muda hapo umeweza kukamilika, tuweze kufunga ama niweze kufunga Gumzo Bayana, hashtag #GumzoNaMakazi. Kwa kweli nimeshukuru sana msikilizaji wangu kuweza kuandamana mimi kuanzia ule mwendo wa saa 2 mpaka sasa ni saa 4 saa za Afrika Mashariki. Sina la kuamba, maana nikiamba itakuwa nimelisema lile ambalo kwamba sina. Nachokutakia tu ni usiku mwanana, panapo majaliwa ya kuajaliwa. Tukutane kesho majira na masaa kama